What's good SNS family, mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donut. And by the way, kama unafahamu story nyingi sana zimekuwa zinaendelea sasa hivi social media, lakini nyingine ni ya kumuhusu Yusuf Mlela na Beyonce wake mpya. Sasa kama utakuwa umekutana na baadhi ya vipande vya interviews mbalimbali vinavyosambaa mtandaoni vikimuonesha jamaa ambaye anadai kuwa yeye ndo aliyekuwa mpenzi wa huyu bidada ambaye yuko sasa hivi na Yusuf Mlela. So tukaona tumtafute huyu jamaa ambaye anaitwa Singa kuweza kuthibitisha hilo na atueleze vitu vingi kuhusiana na Bishosti, au vipi? Inakuwaje mzee?
Safi, niambie kaka.
Shwari kama kawa eh?
Da, kwema, niambie.
Unaitwa nani labda? Maana yake nimekutambulisha tu kama Singa, majina yako kwa ujumla.
Bwana, mimi naitwa Casto Tommy almaarufu kama Singa MTZ, nafanya kazi za uchekeshaji.
Okay, unachekesha kwa Instagram ama ni watu ambao wanafanya kwenye hizi stand up comedy?
Nafanya Instagram.
Okay, sawa. Labda tuelezee sasa kuhusiana na huyu bidada ambaye anaitwa Stella Mlela, amekuwa akimtambulisha na kutamba naye kama Beyonce, na wewe ambaye umekuwa ukilalamika kwamba ni girlfriend wako na vitu vingine kama hivyo.
Ya Stella mimi ni mtu wangu ambaye ni mpenzi wangu, ila hatuna muda mrefu katika mahusiano yetu. Na maana tangia tuanze mahusiano yetu sasa hivi tuko kama miezi mitatu. Huu hapa tunaokuja sasa hivi inakuwa kama mwezi wa 4, na mpaka katikati inakuwa tunafikisha miezi 4 katika mahusiano yetu.
Okay, na mlifahamiana wapi?
Siku ya kwanza kukutana na Stella ilikuwa Kibada location. Kuna nyumba ya rafiki yangu tulikuwa tunaenda kushoot kule, ndio mara ya kwanza mimi kujuana na yeye. Akanifuata baada ya location akaniambia, bwana blaza, kama nakufananisha hivi. Nikamwambia unanifananisha na nani? Akamwambia mchekeshaji mmoja anaitwa Singa MTZ. Nikamwambia ya, hujanifananisha ndio mimi. Sasa basi nilikuwa nafuatilia fuatilia sana kazi zako, nilikuwa naziona hivi na hivi. Kwa hiyo pale ndio mara ya kwanza akanipa namba na mimi nikampa namba. Kwa hiyo kwa kuwa tulikuwa tayari tushajuana, tukawa tunaendelea kuwasiliana wasiliana nini. Unaona, baada ya kama wiki hivi baadaye ule ukaribu ukaribu tukajikuta tuko kwenye mahusiano ya kimapenzi. Unaona, mpaka hii leo inakuja inatokea tukio kama hili, na mimi nikiwa sikujua kwamba kuna kitu kama hicho. Mimi nimekuja kugundua tu, naona clip mwisho wa siku kwamba wako na Yusuf Mlela hivi na hivi. Kile kitu mimi kilinishtua. Unaona, ikabidi nimpigie simu. Nikamwambia bwana uko wapi? Akaniambia niko home sasa hivi. Nikamwambia basi poa, naomba tukutane. Unaona, nikamwambia poa, kuna sehemu ambayo si huwa tunakutana mara nyingi maeneo ya Kawe. Tukaenda hapo, mimi nitangulia kufika kabla yake. Nimefika pale, akaja, alipokuja tukawa tumekaa tunapiga piga story. Mimi nilijua labda atanigusia yeye, lakini nikaona mpaka tunamaliza maliza story hajanigusia chochote. Ikabidi sasa mimi ndo nigusie, nikamwambia bwana, kuna kitu nimeona wewe kati ya wewe na Mlela kinaendelea, alafu nashangaa muda wote mimi nimekuja hapa uniambii vipi? Akasema kuhusu hilo mimi mwenyewe maana sijakwambia kwamba sio kitu cha kweli. Na maana Mlela alinitafuta nifanye naye kiki ili mradi niachane na EBITOKE, yani aachane yeye na EBITOKE. Kwa hiyo yani ni kitu cha kiki, ndio maana mimi mwenyewe sijakifuatilia. Nikamwambia sawa, naweza nikaamini kuwa kiki, pengine naweza nisiamini kutokana kwamba hujaniambia mapema. Tangu mwanzo ukiniambia mimi bwana kuna kiki fulani nataka nifanye na Mlela ipo ni hivi na hivi, mimi ningeona nisingeshtuka, ningechukulia kawaida kwamba taarifa tayari ushanipa. Hata ingekuwa unafanya naye kweli, ila kwa kuwa umeniambia mimi nisingeweza kuna nini, kwa sababu ushanipa taarifa. Ila kitu ambacho umenishtukiza kwangu mimi na kwa ngumu kuamini, nitaamini vipi? Basi mwite Mlela na wewe tukae wote watatu, Mlela mwenyewe anihakikishie ili niamini kama kweli mmetengeneza kiki.
Okay. Sawa, ilionekana ile video ya kwanza kabisa ambayo walikuwepo kule kwa Aunty Ezekiel. And by the way, kwa wasikilizaji ambao wanakusikiliza sasa hivi wanatakiwa waelewe kwamba Stella ni video vixen, mama yake ni modo. Na kama unavyosema mlikutana huko location, alikuwa na shoot video, si ndio bwana? Kama amekuja kama video vixen.
Yeah.
Okay, sawa. Na baada ya kuona hiyo clip ambayo ili trend sana kwenye birthday ya Aunty Ezekiel, ambapo na kwa mara ya kwanza naweza kusema ndo waliweza kuonekana. Na tumeona wakiwa pamoja tena. Kuna video moja ameweka siku moja, nadhani sijui ilikuwa KFC, sijui ni maeneo gani yale, it's like kuna bata ambalo linaendelea la kimahusiano na vitu vingine kama hivyo. Mawasiliano tangia mmezungumza ile siku namuuliza na yeye anakuambia kwamba wametengeneza ni kiki, ameendeleaje tangia siku ile?
Sasa pale tulikuwa tunawasiliana vizuri. Baada ya kutoka pale nimemuuliza hivi na hivi, bwana imekuwa kiki nini? Unaona, japo mimi sijapenda ila pia sijapaniki na wala sijagombana naye. Unaona? Tukawa tumeondoka vizuri, tumeagana vizuri bwana, poa poa, baadaye poa. Usiku ni maana nilifika usiku mimi home, akanicheki, vipi umeshafika? Nikamwambia ya, nimeshafika. Unaona? Asubuhi yake ndo nikawa kuna watu ambao tayari walikuwa wananiona mimi yule binti niko naye karibu, wakawa washanicheki, bwana vipi, mbona huyu mtu tuko naona hapo karibu na wewe sasa hivi tunaona kuna Mlela. Vipi sasa vile kuulizwa ulizwa interview zile ndio ikabidi zimfikie, zilipomfikia naona ndo akawa naye hajapenda, kwa sababu anasema akanitumia message tu kwamba bwana wewe uliniambia kwamba nilishakwambia kwamba hii ni kiki nafanya mimi na Mlela na kuna kitu fulani ambayo Mlela mimi kaniahidi kunipa. Sasa unapotoa siri hivi ina maana tayari umeshaniharibia mimi, ina maana Mlela atachukuliaje? Basi naomba kama vile Sasa hivi naomba kwa kipindi hiki mimi tufanyaje? Tukaushiane kwanza, kila mtu afuate mambo yake. Ndio kitu ambacho mimi yeye alichoniambia. Unaona? Kwa hiyo tangu hapo mimi hata sijawasiliana naye hadi tangia amenielekeza hiyo kauli, sijawasiliana naye tena mpaka alileo nakwambia. Kwa sababu hata ukipiga simu unakuta muda mwingine anapokea mtoto mwingine wa kike anakuambia bwana katoka mara moja, akija nitamwambia kucheki. Unaona? Baadaye tena ukipiga unaambiwa haipatikani. Alafu kuna namba ambayo alikuwa anapatikana mara nyingi, ile namba sasa hivi haipatikani kabisa. Anapatikana kwa namba nyingine ya Airtel ambayo ndo alimcheki jana usiku. Lakini nilipopokea akakata, sijajua alikuwa anamaanisha nini. Alinipigia kama mara mbili, nikipokea ananisikiliza alafu anakata. Mimi nakuwa namwambia hello hello, lakini yeye haongei chochote, baadaye anakata. Unaona, nilipojaribu kupiga mimi tena baadaye akawa hapatikani mpaka hivi leo ninapoongea na wewe hapa. Sijui kwamba yuko wapi nini, maana na mimi hata kwenda kwao sijaenda, maana siwezi nikaenda kwao bila mawasiliano, maana yeye anakaa nyumbani kwa wazazi, yani akai kwamba anakaa peke yake, hamna, anakaa nyumbani.
Mahusiano yenu yalikuwaje ya kisela ama ndo zile mpaka familia zilikuwa zinafahamu?
Hamna, wazazi walikuwa wafahamu, ila walikuwa wanafahamu ni marafiki zangu mimi, maana niko naenda naye mara nyingi, unakuta labda tunamchukua, tuko na rafiki zangu, tunatembea, tunaenda huko hivi hivi, unaona. Kwa hiyo marafiki zangu ndio walikuwa naye karibu, unaona. Ndio maana hata picha picha hizi nyingi kuna rafiki zangu, hamna ambao ndugu zangu ambao walikuwa wanajua, wala ndugu yake yeye ambao walikuwa wananifahamu mimi. Maana tulikuwa hatuna muda mrefu, ni juzi juzi tu hapa, tuna ndio kama hivyo miezi mitatu.
Okay, sawa. So kwa kile ambacho anakitaka yeye ni kwamba ameomba mpeane space ama mpeane break, kama kiufupi muachane kwa muda mpaka ili swala lake la kiki limalizike, si ndio tafsiri hiyo?
Ya, yeye hajaniambia kwamba labda tuachane hivi, ila amesema kwa kuwa umenifanyia hivi, naomba kwa muda huu kwanza uniache, kila mtu afuate mambo yake. Ndio alichokiongea.
Okay, na wewe vipi msimamo wako ukoje?
Sina msimamo mwingine kwa sababu iko nje ya uwezo wangu, kwa sababu kikubwa bora ningekuwa napokea simu, labda ningeendelea kuwasiliana naye, bwana hivi na hivi hivi na hivi, kawaida nini, unaona. Lakini simu yenyewe apokee sasa hivi. Na ukiangalia nazidi kuona hata picha zenyewe zinazidi kuwa nyingi kati ya yeye na MLELA, unaona. Kwa hiyo nikiamini kwamba kiki, kwa sababu mimi nilijua siku ya birthday ndo siku ya kwanza wao kukutana na ndivyo walivyonielekeza. Lakini nikiangalia mbona kama kuna matukio mengi ambayo yamefanyika kabla hata ile birthday, ila ilikuwa hajapostiwa. Na maana ile birthday ndio imeleta haya matukio. Unaona? Ni hivyo yani, lakini japo inaniuma na nini, lakini ni hivyo, sina jinsi.
Stella aliposti video ambayo inamuonyesha iko na Yusuf MLELA, na katika video ile kuna mmoja akaja kucomment akamwambia Stella, bora urudi kwa Nasri. Umeona? Alafu Stella akamjibu huyo mtu akamwambia nenda huko wewe. Sasa maswali yakawa ni mengi, huyu Nasri ni nani? Ni mpenzi wake wa zamani kabla ya MLELA au ni vipi? So ningependa kujua labda unamfahamu Nasri au ndio wewe Nasri?
Kama unamfahamu.
Nasri kiukweli mimi namfahamu, lakini sikutambua kwamba Nasri tayari alikuwa na mahusiano na Stella, kwa sababu mimi pindi nakutana naye aliniambia kuna mtu nilikuwa naye lakini tumeshaachana, afu sikumuuliza kwamba ni nani, na mpaka hivi leo ninavyokuambia sikuwahi kumuuliza na hajawahi kuniambia kwamba ni nani ambaye alikuwa naye. Kwa hiyo akiniambia kwamba alikuwa na Nasri wakaachana, basi naweza nikafuta picha kwamba ndio maana aliniambia kwamba kuna mtu alikuwa naye ila walishaachana.
Huyo Nasri ni nani? Ni mshikaji? Umefahamiana naye vipi wewe?
Nasri kwa kweli mimi sijawahi kuonana naye hata siku moja. Unaona, nimekuja kujua baada ya hili tukio hapa juzi hapa, na yeye mwenyewe akawa anajibu hivyo, ndo nikaja kujua kumbe kuna mshikaji mwingine ambaye ndo alikuwa naye ndo anaitwa Nasri, ila mimi niko sitambui kwamba ni Nasri.
Okay. Sawa. So baada ya haya yote pengine ukikutana na MLELA unafikiri ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia? Baada ya mambo haya yote kutokea, ukipata nafasi ya kukutana na Yusuf MLELA unafikiri utamwambia nini?
Ya MLELA kiukweli tulijaribu kumtafuta hata kwa simu kuna siku, lakini hakuwahi kupokea simu. Unaona? Sababu kuna siku tulikuwa na Shilawadu alijaribu kumpigia sana simu Stella nani MLELA, lakini hakupokea mpaka saa 4 ile simu inaita tu apokei. Unaona? Kwa hiyo tangu hapo ile siku ndio ilitakiwa watukutanishe naye. Unaona? Lakini sikufanikisha kukutana naye kutoka kwamba hajapokea simu. Na maana angepokea ilitakiwa tukutane kati ya mimi na MLELA ili tuongee mimi na yeye, na ikiwezekana angemuita Stella tu wote ili wenyewe pale waongee, bwana amwambie MLELA, bwana huyu ni mpenzi wangu na hii ni kiki, ni hivi nimemwambia hivyo, naomba umhakikishie. Lakini mpaka sasa hivi kwamba anaponiambia hivi mimi kuamini moja kwa moja kwamba ndo yani ni kiki hivi, na nashindwa kuamini kwa hilo. Unaona?
Na bado unampenda sana Stella, sio?
Ya kikweli Stella mimi bado nampenda, lakini sasa yani bado nashindwa kuweka wazi kwamba kweli mimi bado nina nia kuwa naye kutokana na matukio ambayo naendelea kuyaona, unaona. Sababu sawa uniambia ni kiki, lakini ukiangalia vitu ambavyo wanafanya, afu ukiangalia Mr. namjua vizuri. Kwa hiyo vitu ambavyo anafanya anaonyesha hisia zake zote, unajua, kwa sababu hisia zake mimi nazifahamu. Kwa hiyo najua kabisa kwamba hapa anajua mpaka mwisho, so hivi, unaona. So ingekuwa kitu ya kawaida. So najua, namjua vizuri, hata macho yake akiwa kama yupo kwenye film, najua hapa yupo hivi hapa.
Yeah.
Ingekuwa nani ya kawaida asingeweza kuwa vile kuonyesha hisia zake zote.
Pole sana mzee. Kwa hiyo kwa unachokiona ni kwamba unahisi kabisa bidada kazama mazima, yani haijaishia tu kwenye kuigiza.
Ya, yani kama ndio kweli ilikuwa kiki, basi sasa hivi sio kiki tena.
Da, sasa nataka uniambie utakubali labda ikitokea amesema muachane mazima?
Ya, nitakubali kwa sababu kwamba sina jinsi, afu unajua mapenzi ndivyo ilivyo, unajua sio mimi wa kwanza kutendwa.
Yeah.
Wametendwa wengi, you know. Na tunachukua mfano, na ndio maana mimi hata tukio lilipotokea sijapanic. Na japo kuna wengine wanaambia wewe hujapanic kwa sababu bado unampenda, ndio maana hujapanic. Ila mtu ambaye angekuwa labda ile sijui nenda hivi na hivi, wengine wanakuambia kabisa kwamba wewe sio baharia, si baharia ipo hivyo hivi, unaona. Lakini sio kwamba kugombana na mpenzi wako ndio ukimbilie bwana basi tuachane kwa kuwa imetokea hivi tuachane, sio. Unaona, nijaribu kumweka sawa, tuongee hivi na hivi kwamba ni matukio katika mapenzi. Mbona mwingine anapata olewa lakini anafumaniwa na mume wake, lakini mwisho wa siku anakaa na jengo anakaa ndani. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, unaona, japo kwa kuwa mwenzangu imetokea hivi sio mbaya.
Bwana mzee, shukrani sana kwa time yako.
Ba, asante bwana.
Alright, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald, tulikuwa tunapiga story na Singa. Kama unavyofahamu kigugumizi kinakuwa ni kingi kwa sababu mambo ni mengi na muda ni mchache. Da, mji mzito.
Sema mwanangu, mapenzi mwanangu achana nayo.
Mji mzito.
Yaani huyu jamaa ukimsikiza anavyoongea, yani anaumia yani.
Sema nimependa ile spirit yake ya kwamba of course hata kusema tuachane nini ni sawa, unaelewa mapenzi, mimi sitakuwa wa kwanza kutendwa. Tofauti na yule mwingine, mimi sitakubali. Oh, haiwezekani na vitu vingine kama hivyo.
Sababu binafsi mimi mwenyewe nisingekubali tu kwamba eti mimi hapa na Mlela nafanya naye kiki tu yani. Yaani siwezi kubali mpenzi wangu aende kwa msanii watafute kiki. Yaani haiwezekani hata kidogo yani.
Alright, tuombe tu Mungu kwa sababu tuko kwenye harakati za kuwapata wote wawili. Mlela tutampata hopefully na Stella naye tutampata, wataweza kuzungumza kwa upande wao, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.